Hivyo.
Wananchi, wananchi, bosi kasema Yanga bingwa.
Yes.
Hatuna maneno mengi.
Ndio.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa mara ngapi?
Hakuna kutuzu mara sita.
Sio mara sita mpaka unazeeka.
Mpaka nazeeka.
Mpaka unazeeka. Wewe unamjua Maizumu? Maizumu unamjua? Ana miaka mingapi sasa hivi? Ana miaka 11. Mpaka afikishe miaka 72 ndo Simba itanifunga. Na tunaenda kunywa supu tarehe ngapi? Tarehe 16, 17 tunakunywa ngamia tunakula. GSM oye! Injinia oye! Ni timu gani kama Yanga? Naam.
Umenunua shilingi ngapi?
Kabla hili sijaliongelea, naomba dakika moja. Nataka niwaambieni wa Tanzania. Siku za nyuma mimi nilikuwa na maisha magumu. Nimelala darajani Manzese. Mimi nilikuwa sina maisha. Baada ya kuishangilia Yanga naona matunda. Sasa hivi hii cheni milioni 3. Hii saa 500,000. Sasa hivi na hela. Mimi kati ya injinia na Mangungu, nampenda sana Mangungu. Unajua kivipi? Mangungu, mimi nimekuwa tajiri kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Na isababisha kuwa mbovu ni Mangungu. Kwa hiyo mnaomba Mwenyezi Mungu Mangungu azidi kuwa na njaa, azidi kuzaa watoto ili Mo akimpa hela asije kusajili, ili mimi nizidi kuikandia nipate maisha.
Uendelee kutajirika.
Nianze kutajirika.
Lakini kwa kumalizia, tukijaribu kuzungumzia hafla leo, wanasema mengi ni kama mnaiga hivi.
Sisi tunamuiga nani?
Mnaiga aliyofanya Simba.
Narudieni tena. Yanga ina kibali cha Mungu. Wao ndio wanaotuiga sisi. Wao walianzisha, sisi tunaboresha. Nani bora?
Sisi tunaiboresha.
Bora alianzisha.
Narudieni tena. Narudieni tena. Adamu, narudia Adamu na Yesu, nani kaanza? Nani kaanza? Haya, anaotukuzwa sasa hivi anaongelewa sana nani? Haya, wao walianzisha, sisi tunaboresha. Yanga oye! GSM oye! Hii ndio Yanga.